Kuna kauli inayosema bahati ya mtu usiilalie mlango wazi, ama ile nyingine inayosema kila jambo hutimia kwa wakati mwafaka. Kauli hizi zimeakisi maisha ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais Dr. John Magufuli alifichua siri ambayo wengi hawakuwa wakiifahamu kwamba mwaka 2015 alikuwa ndio chaguo lake kwa nafasi ya mgombea mwenza ambaye baadaye angekuwa makamu wa rais wa Tanzania. Lakini nafasi hiyo ilichukuliwa na Samia Suluhu Hassan ambaye Rais Magufuli amemteua tena kwa mara ya pili kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio ukweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu.
Hata hivyo, Mwinyi ambaye siku zote ameonekana mpole na mnyenyekevu kwa wengi, hakuwahi kufichia jambo hilo na badala yake aliendelea na shughuli zake kama waziri. Mwinyi ambaye amekuwa akionekana kwa sura ni mpole, ingawa Rais Magufuli anasema si mpole kama wengi wanavyodhani. Sasa ndoto yake ya kushika madaraka makubwa inakaribia kufikiwa baada ya chama chake kumteua kugombea urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi: rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali. Endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo.
Na yeye amezungumza hapa, sio mpore, ana hekima na ana unyenyekevu mkubwa, anajua kutunza moyo wake. Lakini mimi naamini kama atachaguliwa,
Kwa sasa, ili ndoto ya Dr. Mwinyi iweze kutimia, hana budi kufanya kazi ya kushawishi wananchi wa Zanzibar wamchague katika uchaguzi mkuu ujao.
Kwa kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu huu, asanteni sana, nashukuru sana.
Nami na wajumbe wote wa mkutano mkuu tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tunakuombea kila la kheri katika kazi yako ya baadaye ambayo kama alivyosema ni kazi ngumu, lakini wewe unaiweza na utaifanya kwa kujiamini sana. Asante sana.